Sasa Mr. Fucha aliongelea kitu kwamba huenda kuna sababu kwa nini 65 management imeamua kudeclare hivyo, labda wana expect turbulence in the near future. Lakini yes, ni kweli, lakini vile vile huenda management imeona investment opportunity zaidi ambazo zinahitaji uwekezaji. Kwa hiyo hiyo iliyobaki 69.2% ya bilioni 551 inaenda kuwa reinvested, ambapo management huenda sasa labda imeona kwa nature ya biashara ya benki kwamba huenda kunaweza kukawa na turbulence kama Mr. Ruto alivyosema, quality ya vitabu vile imeanza kupungua kidogo compare na mwaka uliopita, lakini vile vile unaweza kuwa management imespot opportunity, investment opportunity. Na kitu muhimu sana ukiangalia nature ya management ya benki CRDB utaona focus yao na wanachofikiria. Kwanza ukiangalia benki CRDB kama CRDB, usiangalie benki peke yake, ione kama invest, I mean finance sector, kwa maana inafanya kazi ya benki, kwa maana ya mikopo, savings na products zote za benki, lakini vile vile benki tunajua ina insurance sub company, tunaona insurance company. Kwa hiyo ukifanya CRDB as a group tuna insurance company ndani yake, na ukihalisia kwa soko letu la Tanzania coverage ya insurance bado ndogo. Kwa taarifa zangu za mwisho ninazokuwa nazo insurance ni only around 14%. Kwa hiyo bado kuna opportunity huko. Kwa hiyo investment, maybe management imeona kuna investment opportunity katika sekta hiyo ya insurance na sehemu nyingine, lakini vile vile angalia move za Burundi, angalia move za Congo, hizi zote ni investment. Angalia move CRDB ndio benki ambayo inaongoza Tanzania kwa digital investment, kwa maana sim banking, internet banking, hizi zote ni pesa ambazo zinaenda zimekuwa invested na manufaa, matokeo yake tunayaona. Sina hakika sana na namba, lakini it's more than 80 ama 90%, Mr. Fortius utanirekebisha hapo, of all transactions za CRDB Bank zimefanyika kupitia digital channel, kwa maana internet banking na sim banking. Sasa utaona hizi ni fursa ambazo management ili invest huko na manufaa yanaonekana. Kwa hiyo maybe zimespot investment opportunity zaidi na zaidi ambazo zinaweza zikawa zina manufaa kwa shareholders. Lakini vile vile tukumbuke benki anatakiwa follow regulation, regulatory requirement. Mr. Fortune anajua atazielezea vizuri hapa, yeye ni mtaalam.